Sikiza hapa. My friend William Ruto kwa upande mmoja anasema nataka bottom up approach, yani ati economy ianze pale chini na mwananchi wa kawaida. Kwa upande huu mwingine anapiga BBI ambayo inatuma pesa mashinani. William, kwani umechanganyikiwa kiasi gani? Kwa sababu BBI inapendekeza kwamba 35% ya bajeti yetu itumwe kwa counties. Kwa mfano, kaunti kama Kakamega inaongezewa bilioni 9. Hebu niambie, bilioni 9 ni soko ngapi za mama mboga itajenga? Ni project ngapi zitaanzishwa Kakamega na vijana wapate kazi? Ni viwanda vingapi vya sukari vitafufuliwa na hizi bilioni 9? Yaani ni watu wangapi watapata pesa kwa mfuko tukiongezea Kakamega County pesa? Nakuru ni bilioni 14, Nairobi ni bilioni 17. Yani and on and on and on. BBI pia inapendekeza tuwe na incubation centers, tufundishe vijana wetu biashara, kuanzisha kampuni na kuzikuza. Mimi kulingana na mimi, hizo incubation centers zikifanywa kwa njia inayofaa, huenda kila kijiji Kenya hii kikawa na kadynasty, kwa sababu ni pesa zinaenda mashinani. William, bottom up approach sio kuchukua vijana 100 na kuwapeleka Karen na kuwapatia wheelbarrows, sio kuchukua watu 200 kupeleka Sugoi na kuwapatia mikokoteni 200, sio kupatia watu handouts kwa sababu huwezi tupatia sisi zote. Hapana, bottom up approach ni kutengeneza policies na sheria ambazo zitapeleka pesa mashinani kwa mifuko ya wananchi. My friend William, kesho ukitaka kuongea kuhusu bottom up approach, refer to BBI.